Wa malori ya kubebea mizigo mjini Eldoret wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi wa KeNHA kwa madai ya kubeba zaidi ya kiwango kinachohitajika licha ya wao kutimiza masharti yote ya uchukuzi. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Madereva hao zaidi ya 50 wamesema kwa muda wa wiki moja iliyopita wamekuwa wakikumbana na wakati mgumu wanaposafirisha bidhaa zao.
Lori zote zimeambiwa ziko na excess. Lori yangu jana imeshikwa, nimeambiwa niko na excess ya 1 ton na niko na weighbridge ticket ambayo nilipima pali private, na nikionyesha wananiambia ati gari yangu iko na excess. Sasa sisi tunataka kusema hivi, sisi kama transporters wametugandamiza sana.
Wanadai kuwa maafisa hao wamekuwa wakiwashurutisha kutoa hongo pamoja na kuwakamata wakidai wamebeba uzani zaidi licha ya vipimo vya daraja la uzani kuonyesha kuwa walikuwa wamebeba kiwango kinachohitajika.
Sisi kama transporters wametugandamiza sana, na wanatuandikia twende kotini, na wakisema tuende kotini wanajivuruta sana kupeleka gari kotini, ina take 4 days. Kama hiyo gari ambayo unaona ya yellow ya Tata ni ya Kware imekuwa hapa for the last one week.
Nimetoka Kitale, nimepima mahindi kwa weighbridge. Then nimeshapima mahindi kwa weighbridge, nimekuja nimepatikana na hiyo mobile weighbridge. Wamekuja wametupima. Na mkubwa wangu ameniambia tutoe gari, aliweke mafuta twende mpaka Webuye ama twende mpaka Gilgil tupime hii gari, na anajitolea mafuta. Bado hao wanafanya nini? Wanatuzungusha huku, wanapiga simu, akipigia mkubwa anataka ongo. Sasa hiyo ongo tutatoa mpaka siku gani? Tunauliza kabisa, tutatoa mpaka siku gani?
Aidha, wanasema wanakadiria hasara kubwa, wakidai malori yanapokamatwa maafisa hao hujikokota kufanya uamuzi, hali iliyowalazimu kufululiza hadi katika ofisi za KeNHA kuwasilisha lalama za kukandamizwa.
Gearbox sasa inapiga kelele. Sasa hiyo tena ni majukumu ingine zaidi ambayo unalazimishwa, wanakuja kuingilia kazi ambayo si hiyo, kwa sababu they use a lot of force.
So sisi tuko na complain, tunataka hiyo timu kwa sababu tumeona hiyo timu yote ni timu ya watu wageni. Kwa nini wasifanye kazi yao na competency, waweze kufanya na waweze kusikiliza pia transporter ili tuweze kufanya kazi pamoja. Lakini mambo ya kudhulumu watu, ile pesa ambayo walikuwa wanachukua kwa barabara, sasa hakuna mtu anabeba excess, na hiyo pesa yenye tulikuwa tunawapea kwa barabara ndio inaleta shida.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.